Hey!
Inbox wanaomba vocha, screenshot za janjaro zinachosha, katongoza dem kwa makopa kopa.
Wo!
Oya, kifo cha mende staili ni moja, kifo cha mende waoni hatuna dhambi, tunajikongoja.
Hey! Kifo cha mende. Kifo
Mina left, mina left.
hapo hapo haina noma boss.
We
Eh bwana, hii bonge moja la track mzazi. Sijui umechelewa wapi na wewe ulikuwa wapi baba la baba WHOZU.
nilikuwa kwa unye umama leo si mama day.
Au sio? Inakuwaje mzazi?
Baba fulu kama kawa.
Mambo vipi? Ulianza kama masiara hivi, ulikuwa na dance dance ngoma za wasanii mara pap, ukaanza kuachia joint zako. Ulikuwa na hii talent ya kuimba nataka kufahamu kabla ya kuimba na kudance nini kilianza kwako?
Mimi nilianzia kwenye, yani tangu zamani nilikuwa napenda sana kuimba.
Yeah.
And nilikuwa nafanya mziki lakini nilikuwa naonekana kama siwezi kwa sababu nilikuwa nikiimba nafanana na mtu na siwezi nikamtaja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani nikimpeleka, unajua mimi weusi ni watu ambao kiukweli wamenibeba mpaka kufika hapa, wamenisaidia sana kimawazo na kimziki pia.
Kila ukiimba unaomba unafanana na huyu. Sawa sawa.
Nilikuwa nawafuata sana sana nikiwa pili. Akinisikiza ananiambia bana, bana mbona kama bado, yani unaimba kama mtu fulani, jitafute.
Kama mtu fulani.
Kwa hiyo mwisho wa siku yani mimi narekodi nyimbo natamani nilete mjini huku, kipindi hiyo nakaa Moshi, nasoma Moshi.
Yeah.
Natamani nilete mjini niwasikilizishe watu wasikie muziki wangu nianze kupambana mwenyewe, lakini mwisho wa siku naambiwa bado hii sio nyimbo official ya kutoa.
Bwana.
Jitafute baba.
Sasa nitajitafuta wapi jamani?
Adhabu ya kujitafuta nimekula kama miaka hiyo au
Miwili.
Miwili.
miwili na nusu hivi mpaka nimoja kujipata.
Sasa.
Kwa hiyo alafu mwisho wa siku sasa comedy ilikujaga tu.
Au sio?
Yani ilikujaga. Unajua mimi ni mtu ambaye ukiniangalia muda wote unaweza ukacheka.
Yeah.
Naweza nikakaa hapa nikaamua mcheke tu nisiongee kitu cha maana.
Yeah, na watu wakacheka.
Em, tuchekeshe basi kidogo.
Yani for example, kwa mfano teacher mwalimu anakuuliza swali question, utampa nini jibu? Answer kwa haraka haraka kama wewe ni DJ 24 Academy.
Haina noma, tuna time chat, ngoja tuongee vya msingi kidogo. Okay, umekuwa na bahati kidogo kwa sababu kila ngoma yako imehiti.
Yeah.
Nikitaja majina hapa zote tunazifahamu, sijui kama roboti nini na ngoma zako zote ambazo
Yeah.
Uende mbinguni.
Uende Mbinguni, Uende Mbinguni ilikuwa kubwa kidogo pia zaidi. Kila ngoma, yeah, kila ngoma unatoa ina hit, kila ngoma inatoa.
Sana, sio kidogo.
Nini siri mzee?
Cha kwanza ni baraka za Mwenyezi Mungu nafikiri, kwa sababu yeye ndiye anayetupa fikra, anatupa idea tofauti, anatupa mziki, anatupa melodies na nini. Kwa hiyo mimi nafikiri katika mafanikio yote, hata msanii mchanga, sawa, ukitaka kufanikiwa lazima uwe tofauti na mtu mwingine.
Okay.
Angalia watu wengi wanaofanikiwa kwenye maisha au kwenye mziki ni watu ambao wamekuja na utofauti. Mimi niliweza kufanikiwa au kueleweka kwa haraka kwa sababu nilikuwa tofauti.
Sawa sawa.
Mimi sijahaso sana kwenye muziki, yani kwenye ile kufight, unajua zile kufight, kwa sababu niliwekeza nguvu zangu kwenye creativity.
Sawa sawa.
Nitaka mimi mtu akiniona mimi, akinisikia mimi, asinifananishe au asisikie kitu kama ashawahi kukisikia.
Yeah. Yeah.
Ndio maana unaona kama mimi nikaamua sasa kubase sana kwenye muziki ambao una comedy ndani yake. Hata idea za nyimbo zangu ni idea za tofauti. Sio kila saa mapenzi na nini tunaimba mapenzi.
Yeah.
No, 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 no.
Okay.
Ukiangalia Uende Mbinguni idea tofauti, na Left tumeangalia magrupu, ukiangalia sijui Follow and Follow, Social Network.
Follow and follow.
Yani kwa hiyo kuanzia idea za nyimbo nazo zinanisaidia sana.
Kwa nini Billnass? Kwa sababu mshikaji wako sana, manake ni washikaji sana nyie. Why yeye tena kwa nini ngoma?
Billnass tuna nyimbo kama 10. Tumefanya nyimbo 10 and tuna video kama sio 4 hivi. Ni mtu ambaye chemistry yangu mimi na yeye imekuwa kwa ukubwa, yani tuseme imebond, sijui tunasema.
Sawa sawa, ameendana.
Yani tu, and ukiacha tu usanii ni washikaji. Yani washikaji ile sana, simu zinaita sana.
Sawa sawa. Yaani ni mwanao yeye.
Lakini hata ina Left nakumbuka nimetoa nyimbo hii bila yeye kujua.
Okay.
Kwa sababu tunashindwa kuwa kundi kwa sababu ya ubishi wa Billnass.
Yaani mtata mtata kidogo.
Mtata yani anaweza akaja akasikiza nyimbo akakwambia, hii verse yako kama sio kali. Ngoja, ngoja, ngoja nikuonyeshe. Anabadilisha tena verse. Kwa hiyo alipiga hii nyimbo ilipigwa ina kama mwezi ilivyorekodiwa. Aliingiza verse Billnass hiyo na Left. Squeeze kwenye group wasichangii mada.
Hii mada
Kwa tumefocus kwenye masuala ya magrupu ya WhatsApp.
ya WhatsApp ya.
Ila mimi sikuweka verse yangu. Umenielewa sijui. Kutokana na matukio baadhi yametokea na nini na nini, na mimi nikapata idea nikasema ngoja nikapitie verse kule sasa.
Yeah. Mabiriani biriani nini haya?
Mabiriani sijui mavideo ya watu wameeditiwa, mimi mwenyewe kama nimeeditiwa.
Nimeeditiwa nini?
Kwa hiyo nikaenda nikapiga verse afu hajui, mimi nikafanya mixing kwa Bin Laden, nikapiga pale Tongo Records, afu nikaenda nikatoa nyimbo.
Ukafumua.
Haya kaja kaniambia, mbona nyimbo imetoka? Nikamwambia, hey, nyimbo sikali. Unataka nyimbo ikae ndani? Tulikubaliana sio hii lakini ni ile nyingine ambayo tushashoot.
Kabla hii ndo kali sasa.
Nikamwambia sasa hii ndo kali.
Kaka ndo hivyo kaka. Ah, poa bana. Abidi tu akubaliane na mimi. Yaani tunabishana bishana sana. Kwa hiyo kwa kuwa kundi itakuwa ngumu sana.
Ngumu sana, okay?
Okay, nikurudishe kwenye Huendi Mbinguni. Ni ngoma kubwa sana, alafu idea ni ya tofauti sana ambayo haijawahi kufanyika Bongo, sijawahi kuisikiaga.
Yeah. Yeah.
Nikaisikia kwa WHOZU.
Yeah.
Hii idea ilikuwaje? Yaani ulipataje pataje? Ulifikiriaje na ulikuwa kwenye situation gani?
Uende Mbinguni ni idea ya mama.
Ya mama yako mzazi.
Mimi na bahati nzuri sana wazazi wangu wananisupport sana kwenye mziki.
Okay.
Yaani kuna kipindi shuleni nilikuwa nazinguliwa sana na walimu walikuwa hawapendi ninachokifanya, wakawa wananichukia sana na hawanisupport. Kuna kipindi mama akaniambia bana, kama vipi siuache? Achana nao. Yaani mamangu alikuwa hapendi kuona mimi nateseka. Yaani hataki kusikia yani mtu anamtesa mtoto wake. Hasa na mimi nilikuwa ni mvivu sana kwenda jumuiya siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ikipigwa saa 11 Jumamosi naambiwa tu uende jumuiya. Yaani wewe mtoto kaa utakao uende mbinguni. Wewe baba yako si nani hamwendi. Unajua vitu kama vile. Kwa hiyo nikamsema fulani ambacho ilikuwa ikifika saa 11 asubuhi lazima nipigwe. Yaani nikisikia hiyo uende, nikisikia tu yaani utaenda mbinguni. Najua kabisa hapa siamshwi hapa. Nishapigwa madongo na tulia.
Uende mbinguni.
Kwa hiyo ni idea ya mama. Kwa hiyo nikaja nikafikiria kwenye muziki, unajua kuna idea fulani ya uende mbinguni na nini. Nikarekodi kwa Stukizi, mwisho wa siku Stukizi haiamini ile ngoma.
Okay.
Kutokana kwanza na jina refu.
Yeah.
Ah, mimi nasema muziki gani bwana? Usiite tu mbinguni. Sasa mbinguni nani anaelewa mbinguni? Mimi naita uende mbinguni. Basi toa. Kwa hiyo ni idea ya mama. Yaani ule ni
So wakati unafanya mama pia alikuwa anagundua na ulimshirikisha kwamba mama.
Nilimsikilizisha tunavesha na uende mbinguni, akaniambia toa uende mbinguni kabla tunavesha.
Tunavesha.
Yaani toa uende mbinguni kabla tunavesha, mimi nikatoa tunavesha. Akaniambia unisikilize, haya. Na utakaa uende mbinguni.
Huendi mbinguni tena.
Kwa hiyo uende mbinguni ikaja ikanani. Okay, naona time inakatakata kwa sababu umechelewa, lakini ngoja nikuulize swali moja la mwisho. Ulipata matatizo katikati hapa kwa Tunda. Najua ili swali hukutaka kulisikia, lakini lazima ulisikie kwa sababu watu wengi wanauliza. Kuna matatizo ulipata mzazi WHOZU mpaka ikafikia stage ukanyolewa nywele na vitu kama hizo. Bado unaendelea na Tunda au baada ya matatizo uliachana naye?
Nafikiri nishasema kwenye interview nishasema kwamba siwezi nikaongelea hichi kitu kabisa.
Na mimi nimekuuliza kwa sababu kwetu hujapita.
Kwa namna yoyote, hata kwa jinsi ulivyoniuliza hivyo siwezi nikajibu. Yaani siwezi nikaongelea kitu chochote na sitaki kuongelea kitu chochote.
Lakini bado mnaendelea. Lakini si bado mnaendelea chali?
Hasa unaniona naye mzee.
Bwana, imetoka track hii hapa ya Tuna Left, of course, bonge moja la ngoma, hongera sana. What next mzazi? Video lini au video tayari?
Sasa hapo kwenye video tunatoa video, lakini sasa ndio hivyo bado tunaendelea kupambana na Billnass. Ubishi ubishani.
Au sio?
Lakini ni nyimbo ambayo hatujashoot bado, tuna mpango wa kushoot.
Okay.
Lakini kuna ambazo tayari tulikuwa zishashoot na zinatakiwa zitoke.
Au sio?
Kwa hiyo mimi nimepindua mambo, yani nishaharibu mambo.
Umeharibu mambo.
Inabidi ni bajeti mpya tena tuanze kufikia jinsi tunashoot.
Kui create, au sio?
Kierere changu.
Siku ya wamama duniani, neno moja kwa ajili ya wamama wote na mama yetu Mama WHOZU ambaye anatusikiliza sasa hivi.
Bana mimi kwanza yani niwaombee tu kwa mama zetu ambao wametangulia mbele za haki, Mungu awalaze mahali pema peponi, kwa ambao pia wamepoteza mama zao, na kwa ambao sisi mama zetu bado wapo hai, tupo nao duniani. Mwenyezi Mungu hawabariki sana, ajalie, kwa sababu najua hakuna kama mama kiukweli kufaidika, yani anaona matunda ya mtoto wake.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi Moshi tena sasa hivi Dar sasa ndio imekuwa makazi rasmi sasa.
Huku tumekuja kutafuta mzee.
Yeah.
Ila kule ndo OG.
Umeplan ufanye kitu chochote kule ulipotokea, labda ufanye hata kitamasha fulani hivi, ufanye kitu kwa ajili ya kuwashukuru wale Wachaga wenzio.
Lazima baba. Unajua Wachaga wanavyosupport, wakiamua kusupport. Yani mimi nikifika pale Moshi ukimwongelea WHOZU vibaya tu kazi unayo.
Yeah.
Kwa hiyo lazima urudi nyumbani, yani utafute kitu cha kufanya. Yani hivyo vitu vyote viko kwenye process.
Yeah. Lakini mbali na Billnass, una ukaribu pia na Mabantu, ni washikaji zako pia sana wale watoto.
Ni wadogo zangu yani.
Yeah.
Na support kwa namna moja au nyingine kwa sababu wanafanya vizuri na wanajituma sana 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 sana. Hao wenyewe wako peace yani.
Au sio?
Yeah.
Sasa kwa sababu mama anaipenda hii, basi tupate show ya bure na uende mbinguni. Twende tupate show ya bure.
Yeah. Uende mbinguni. Hi. Uende mbinguni.
Hey!
Hi. Uende Naona kisa kujuana, umezidisha sifa mpaka umenyoa sasa ungeniwekea biti.
Wow! Hey! Mwachie biti hiyo hiyo lupo.
Lupu pale pale. Tunataka kuona kipaji.
Tuone kipaji.
Wo. Hey. Uende mbinguni.
Hey!
Uende mbinguni. Uende mbinguni.
Naona kisa kujuana, mezidisha sifa mpaka umenyoa vibaya.
What?
Staili za singeli mnacheza nyimbo za kwaya.
Hey.
Umeninyima lifti ankoli una roho mbaya.
Hey.
Ukivua viatu mguu kama umeexpire.
Hey.
Cheki mwili mzima umejichora tatu. Unawadhauri simshua kapata nafuu. Vitu vyako feki bado unauza bei juu. Unajisahaulisha chenchi unaminya. Wanasema yeke.
Yelele.
Wanasema maneno mengi.
Na vierere.
Yelele.
Kubishana mispendi.
Naomba mwelewe.
Ila kweli ndiyo huo, uende mbinguni.
Twende. Wende mbinguni.
Ndo mshafeli, twende uende mbinguni.
Hey! Wende mbinguni.
Hiyo ndo kweli ye.
Wende mbinguni.
Ndo mshafeli.
Wende mbinguni.
DJ uende mbinguni ye. Uende mbinguni wewe.
Go.
Noma sana.
Bwana, tuko na WHOZU, alichelewa mzazi, lakini kwa heshima tu na kusamini media akaona hata kama nimechelewa nipite kwa wanangu ili nizungumze na maraia na mashabiki ambao wamekupokea.
Yeah.
Sasa neno moja la mwisho alafu tupige pige mapicha kwa mashabiki wako.
Mashabiki zangu nawapenda sana, asanteni sana kwa support. And tumetoa wimbo mpya unaitwa naleft, WHOZU X Billnass, tayari upo YouTube. Wengine wanaweza kwenda kwenye Instagram yangu, nimekuwekea link kwenye bio yangu. Na kwenye Instagram natumia WHOZU WHOZU underscore. Pia kwenye Instagram ya Billnass pia amekuwekea link kwenye bio. Kwa hiyo bonge moja la ngoma, yani ni bonge moja la ngoma la vibe sana, naleft inaitwa.
Au sio?
Kwa hiyo tunaomba mtu support, mpokee ngoma yetu hivyo yani.
Au sio? Haina noma. Tuko na WHOZU bado tunapiga piga mapicha, lakini interview pia utaiona kupitia YouTube channel yetu. Fanya kama una subscribe pale Pro24 DJ. Sasa nitoe shout out kwa wote ambao mmetusikiliza toka ambapo pale mwanzo tumeanza, au sio? Lakini shout out kwa producer wetu pia ametisha kwenye Zilizo Bang, anaumwa, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema haraka. Producer Crush ambaye pia amekuwa na DJ leo, lakini DJ Fantastic kwenye lisala kwanza, cameraman Bruno Mess, Leo John Caro kwenye kitu kitu, Sally B Abduli kwenye sports kama kawa. WHOZU naona kama anahesabu hela. Anataka kututunza chalia au unataka ufanye vitu gani WHOZU?
Nimejua nimepoteza.
Shout out kwa wana ambao pia wametisha kwenye punchline, tutakuwa nao tena Jumapili. Mimi naitwa H Mzazi super duper presenter, tucheck Instagram bang with pro24 DJs, ni cheki mimi Instagram H_mzazi, mcheki Sally B underscore, lakini pia namba yetu ya maoni ni 0677776644. Right now tunawaacha na uende mbinguni, au sio? Usiache kusikiliza vipindi vingine TBC FM kwa sababu huu mwaka ni wa kwetu, washtue wana.